Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu Agosti 28 mwaka 2017. Kukuletea habari hizi, jina langu ni Alex Malanga. Baraza la Taifa la Usimamizi na Hifadhi ya Mazingira NEMC limewataka wale wote waliovamia na kujenga makazi kando kando ya bonde la mto Msimbazi kuondoka, kwani operesheni ya kubomoa nyumba zao inafuata. Kauli hiyo imetolewa na mwanasheria mwandamizi wa NEMC Manchare Heche akizungumza na wanahabari katika eneo la bonde la Mkwajuni Magomeni kuhusu hatua watakazozichukua kwa waliovamia eneo la bonde hilo. Heche amesema kuvamia na kujenga maeneo oevu ni kinyume cha sheria ya ardhi kifungu namba 6 na 7 na sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 57.
Tunaelewa kwamba eneo hili halifai kwa sababu kwa miaka mingi watu wamekuwa wanakufa hapa kutokana na hali mbaya ya kimazingira iliyoko humu. Kwanza ni eneo ambalo liko chini na vile vile mvua ikinyesha maji karibu yote ya mji yanaingia humu ili yaweze kuingia baharini. Kwa hiyo kutokana na hilo ni eneo ambalo kila wakati limekuwa linakumbwa na mafuriko. Mafuriko haya yanasababisha vifo, sio vifo tu, mali za watu zinaharibika, watoto wadogo wale ambao wanaishi humu wanapata magonjwa mbalimbali. Humu hamna mfumo mzuri wa kutiririsha maji ya choo, watu wakijisaidia. Kwa kuna mambo mengi makubwa ya kimazingira ambayo yana utata wa hali ya juu katika eneo hili. Kwa hiyo ndio maana hasa tukaona hili zoezi lifanyike, likaanza mwaka jana. Baadaye zoezi hili likasitishwa ili hao watu waweze kuondoka, lakini kama mnavyoona wenyewe kwa hiari wameanza kurudi taratibu.
Mkazi wa eneo hilo Abdalla Peter amesema hawezi kushindana na serikali na kama ikiamua jambo mwananchi wa kawaida hawezi kupinga, lakini wakihamishwa hawana pa kukimbilia.
Sisi swala hili la kuruhusu maeneo ya bonde kuishi tunalitazama kwa kina kirefu tu, kutokana na serikali huwezi kushindana nayo. Inapoamua la kwake, wewe ukiwa kama mwananchi huwezi ukalizuia, isipokuwa kukaa hapa sio amri yetu, ila kutokana na nini, hatujaandaliwa yale maandalizi ya kusema kwamba natoka hapa naenda kuingia hapa. Na ukiangalia katika bomoa bomoa imekuja ghafla bila mtu kujipanga. Sasa utaponiambia sasa hivi mimi nitoke hapa, nitakwenda wapi? Sina mbele, sina nyuma.
Wakazi wa kijiji cha Kazamoyo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wanalazimika kuuza chakula cha akiba yakiwemo mahindi ili waweze kujikimu kwa madai ya kukosekana kwa soko la mbaazi na kuiomba serikali kuangalia soko la jamii ya mikunde kwa ukaribu. Wakizungumza na Mwananchi Matukio, wakulima wa mbaazi katika kijiji hicho wamesema hali si nzuri, kwani wanunuzi wa zao hilo wameshindwa kuwafikia kabisa.
Kwa kweli naiomba serikali itusaidie kupitia ununuzi wa mbaazi. Mbaazi tumelima sana kijiji cha Kazamoyo nyingi sana, lakini tumeshindwa jinsi na tujua tutafanyia nini, kwa sababu kama ni mboga haziishi. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tuletee bei nzuri, muda si mrefu tuuze na sisi tusaidie matatizo yetu, kwa sababu tumekwama pande zote, wanunuzi hakuna.
Na kupitia swala la mbaazi watu ni kero kubwa, watoto tunashindwa kuwasomesha kwa sababu mbaazi hazinunuliwi, zimejaa mashambani. Hii ni kero kubwa, watu wanauza mahindi ambayo ilibidi awasaidie kwa chakula, pengine aweze kumpeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kutafutia masoko ya mbaazi na waweze kununua kwa bei nzuri, ili tuende tuweze kuwasomesha wanetu, tuweze kupata mahitaji ya muhimu ya binadamu kwa kila siku.
Hata hivyo, shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za wakulima Paralegal lililopo wilayani Tunduru lina haya ya kueleza.
Choroko zinazalishwa sana, kuna kunde, kuna mbaazi nyingi sana. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na masoko ya mazao hayo changanyiko. Hivyo tunaamini kwamba kupitia mradi huu wataweza kuungana. Tutahamasisha kupitia kamati za PETS ambazo tumeziunda kwa kila kata katika kata hizo nne za mradi, waweze kuhamasisha wananchi kujiunga katika vikundi. Wanaweza wakashirikiana pia baada ya mashauriano na viongozi wa serikali akiwemo afisa ushirika, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, kutafuta mbinu mbadala ya kutafuta masoko na kuweza kuuza kwa bei nzuri, kupunguza tatizo la umasikini katika.
Aidha, afisa kilimo wa wilaya ya Tunduru Jona Mwakatuma anasema licha ya wakulima kuwa na ari kubwa katika kilimo, masoko hayaridhishi.
Kwa upande wa masoko ya mazao ambao wakulima wanazalisha, kidogo kupokuwa kidogo na sintofahamu ya uhakika wa masoko ya mazao ambao wanazalisha mashambani mwao.
Kwa hiyo nadhani kwa kupitia hili hapa tu niombe tu serikali kwamba angalau ajaribu kidogo kuangalia. Mfano saizi hususani saizi hapa kuna mazao ya mbaazi. Sasa hivi hapa anakosa soko, wakulima wanahangaika, wanazalisha kwa kiasi kikubwa lakini wanakosa masoko. Labda niombe tu serikali ihakikishe kwamba tunakuwa na masoko ya uhakika ili mkulima kuweza kupata hamasa kuongeza uzalishaji. Maana bila masoko mkulima nadhani hawezi kuhamasika fanya kulima.
Na katika michezo, mbunge wa jimbo la Tanga Alhaji Musa Mbaruku ameipongeza kampuni ya Mwananchi Communications kwa kuzindua mwonekano mpya wa gazeti la michezo la Mwanaspoti. Pongezi hizo amezitoa wakati wa hafla fupi ya uzinduzi wa gazeti hilo kimkoa iliyofanyika katika ukumbi wa Habas jijini Tanga.
Baada ya kuishukuru MCL, niwashukuru nyinyi wauzaji, wasambazaji, lakini pia na wananchi wa Tanga ambao mnahusika na gazeti mama la Mwananchi la Kiswahili na lile la Citizen kwa lugha ya Kiingereza. Lakini vile vile pia nishukuru kwa kupewa fursa hii ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa gazeti letu la Mwanaspoti ambalo sasa lina sura ya muonekano mpya kwa kuwa limeboreshwa zaidi.
Msimamizi wa kituo cha MCL mkoani Tanga alikuwa na haya ya kusema.
Kubwa zaidi lililotuleta ni kuzungumzia kuhusu swala la muonekano wa Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti. Bila shaka mmeona, tunataka tusikie kutoka kwenu wateja wanasemaje kuhusu muonekano wa Mwanaspoti, lakini pia tukae pamoja, tunywe soda, tukate keki, tule pamoja, tule na makuku hapa, alafu tuweze ku
Katibu wa wauzaji wa magazeti mkoani hapa Zuberi Nasoro amesema kuwa changamoto kubwa walionayo kama wauzaji ni ukosefu wa vitendea kazi. Akitoa shukurani kwa niaba ya uongozi wa MCL mkoani hapa, mwandishi wa Thecitizen Pasco Mbunga anaeleza.
Gazeti hili ni kubwa na linapendwa na watu wengi, basi halipendwi tu isipokuwa kwa njia yenu nyinyi ambao mnafanya jitihada ya kulipeleka mpaka ndani vijijini, kwenye kona mbalimbali, ili gazeti liweze kusomwa. Kwa hivi katika jitihada hizo, mimi naona nisiseme maneno mengi, tukubaliane na wosia aliyotoa Mheshimiwa mbunge kwamba nyinyi pamoja na sisi staff wa Mwananchi tushirikiane pamoja katika kuliendeleza.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na jioni njema.